Toba ndio inayemleta Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Toba ndio inayemleta Mungu mahali popote, hata kama pameharibika. Kwa hiyo wakati huu ninapokwenda kutubu mbele ya madhabahu hii, naomba na wewe tubu, usijihesabie haki. Tubu kwa sababu ya mlango wa miungu. Tubu hata kama kizazi chako cha tatu kilifanya dhambi cha kuabudu miungu. Usiwahukumu. Wewe tubu kwa Mungu. Mwambie tumetenda dhambi. Miungu ikapata nafasi. Miungu ndio inaleta faraka. Miungu ndio ileta vifo. Miungu ndio iliyoachanisha watu. Miungu ndio iliyoharibu kila uchumi. Baba, katika jina la Yesu, ninasimama mbele zako Bwana. Ninatubu, e Mungu wa Ibrahimu. Ninatubu juu ya miungu iliyopata nafasi juu ya taifa la Tanzania, ambayo imekaa katika anga la Tanzania, ambayo imekaa kwenye makabila mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Miungu iliyosujudiwa, miungu iliyojifunua, miungu ambayo ilikamata vizazi vingi Bwana. Hata wewe ukakosa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ukakosa nafasi ya kuwatawala wanadamu. Na kwa sababu hiyo shetani akaitwa Mungu wa dunia hii, sawasawa na Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Hivyo Mungu wetu, natubu mbele zako kwa sababu tulifanya dhambi. Tulifanya dhambi. Tuliabudu miungu. Baba zetu waliabudu miungu, walitenda dhambi, sawasawa na Maombolezo 5 mstari wa 7. Na kwa sababu hiyo Bwana, tunaanguka mbele zako kwa sababu tumetawaliwa na kuteswa na miungu kwa miaka mingi na vizazi vyetu. Tunatubu, tunaomba Baba, wewe peke yako ulioumba mbingu na nchi, ushuke e Bwana, utawale taifa la Tanzania, tawala makabila ya Tanzania, tawala ardhi ya Tanzania, tawala wanadamu na uzao wote wa Tanzania, na wote wanaotufuatilia ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania, ambao wamefungwa pia na miungu iliyowafunga maisha yao, ambao hawana msaada mwingine Bwana ila ile miungu ikiwadhalilisha, ile miungu ikiwaua, ile miungu ikiwafarakanisha, ile miungu ikiwasababishia mambo mabaya. Natubu Bwana kwa ajili yao. Naomba kumbuka rehema. Naomba kumbuka rehema. Naomba kumbuka rehema. Naomba Mungu kumbuka rehema. Turehemu Bwana wa Tanzania. Rehemu kizazi cha Tanzania. Rehemu makabila ya Tanzania. Rehemu nchi ya Tanzania. Ondoa miungu iliyosababisha matukio mabaya, matukio mabaya ya kuua watu kwa njia ya mafuriko, kwa njia ya uganga, kwa njia ya sumu, kwa njia ya kugeukana wenyewe kwa wenyewe, na nchi kapita mahali pabaya. Mungu, ni kwa sababu ya miungu. Baba, wewe ni Mungu mkuu juu ya miungu yote. Na kusihi Bwana, tutakase kwa damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Tutakase Bwana, kama Watanzania, kama anga la Tanzania, kama ardhi ya Tanzania, kama nchi ya Tanzania. Tutakase e Bwana, na wote wanaotufuatilia, kwa waliofungwa na mizimu na waliofungwa na miungu, watakase Bwana. Watakase Mungu wa Ibrahimu, watakase Baba, uondolee uhalali wa hiyo miungu juu ya maisha yao. Wewe tawala Bwana, wewe tawala kwa kila moja. Wewe tawala Mungu wa Ibrahimu, wewe tawala Mungu wa Isaka, wewe tawala Mungu wa Yakobo. Kora baba shika. Nakuita Baba, nakuita Mungu wa rehema, nakuita Mungu uliye hai, nakuita Mungu sikiaye maombi, nakuita Mungu samehe dhambi. Tusamehe, tuondolee miungu. Tunaikataa miungu, tunasimama kama Watanzania, tunatubu mbele zako kwa kumaanisha, tukikataa miungu, tukikataa miungu iliyoleta uharibifu Tanzania, iliyoleta maskini, iliyoleta laana, iliyoleta faraka, iliyoleta mauaji, iliyoleta uharibifu hata wa wadudu, hata wa nzige. Tunakataa hiyo miungu Baba, inaleta uharibifu wa ajali, inayomwaga damu, inaleta uharibifu wa watu kukatana, wa watu kutukanana. Tunakataa hiyo miungu Baba. Turejeshe Tanzania kama mwanzo. Rejesha watu wako kama mwanzo. Rejesha familia kama mwanzo. Tunatubu Baba. Omba kwa kumaanisha. Tubu na kuomba kama Mtanzania. Simama kwa niaba ya Tanzania. Simama kwa niaba ya Tanzania. Tubu na kuomboleza. Tubu na kukataa miungu. Tubu tusitawaliwe tena na miungu. Miungu ilileta visasi. Miungu ilileta visasi hata kati ya ndugu na ndugu. Miungu inaleta visasi na chuki kati ya ndugu na ndugu, kati ya mtu na mtu. Miungu tunakataa kutawaliwa na miungu. Imesababisha watu kuonewa bila sababu. Imesababisha watu kugombana bila sababu. Imesababisha watu kuchukiana bila sababu. Imesababisha watu kuachana bila sababu. Miungu, ondoka juu yetu. Ondoka juu ya taifa la Tanzania. Ondoka juu ya watu wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo. Tubu kwa ajili ya miungu la kabila yako, miungu ya jamii yako, miungu yoyote. Tubu na kuikataa. Rehemu watu wako Bwana. Rehemu taifa letu Bwana. Rehemu na wale wanaotufuatilia Baba kutoka mbali na karibu. Rehemu mataifa yote. Rehemu, ondoa miungu Mungu. Ondoa miungu juu ya taifa letu. Ondoa miungu kwenye ardhi. Ondoa miungu kwenye mashamba. Ondoa miungu Baba. Tunajitenga na mizimu sasa. Tunajitenga na mizimu. Tunajitenga na miungu. Iondoke Tanzania. Miungu iliyojificha miaka mingi, iliyokaa kwenye anga la Tanzania, iliyokaa kwenye makabila yetu, iliyokaa kwenye mipaka yetu, miungu iliyosujudiwa na kuwakosesha baba zetu, miungu iliyoleta mauti, miungu iliyofunga ndoa, miungu iliyofunga ndoa na wanadamu, miungu iliyokosesha wanadamu, miungu iliyoharibu zao, iliyoleta mauti, iliyoleta ajali, iliyoleta vifo, iliyoleta nzige, iliyoleta wadudu waharibuo, iliyoleta hasara kwenye mashamba, iliyoleta hasara kazini, miungu iliyoibia watu mali zao, miungu iliyoleta kisasi kibaya. Tunakukataa miungu. Tunakukataa miungu. Baba, nimelisema neno lako ulioanza kuniagiza tangu tarehe 28 na tarehe 29 ya mwezi wa 12 mwaka jana 2020. Na ukanipa nafasi, ukanipangia na tarehe za semina hii ili nije kusimama na kusema juu ya miungu kwenye taifa hili, kwa sababu wewe mwenyewe unashuka kutawala na kumiliki taifa hili, ili taifa hili lirudi kama ambavyo uliliumba kabla misingi ya ulimwengu haijatokezea, ili liwe la kwako na hazina zako na utajiri wako na heshima yako. Na sasa unalikumbuka taifa hili ambalo Bwana umeniambia utalifanya kuwa kielelezo juu sana, utaliinua juu sana. Vitu vya thamani vya asili vitagunduliwa vitakavyopelekea taifa hili kuwa matajiri, na mataifa mengi yatakimbilia mahali hapa. Na ukasema hata mataifa mengine watakapokuja uponyaji wao utatokea hapa, maana utaleta uamsho mkubwa. Na ukasema hata itafika mahali serikali zetu Zitategemea sauti yako kutoka kanisani. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni mfalme. Haujawahi kupingwa na kitu chochote. Uweza wako ni mkuu sana. Tazama watu wako wamesimama mbele yako. Tumetubu mbele yako, tukataa uhalali wowote wa miungu iliyokosesha baba zetu. Baba zetu walitenda dhambi na sasa umewaondoa duniani, hawako. Lakini sisi watoto wao, vijukuu wao, vilembo vyao, ambao leo ni watu wazima na wengine wamepita, tumebeba laana za hao waliokosea. Aliyesababisha ni miungu. Nasi Bwana, kwa neno lako nimetubu mbele zako, na Watanzania hawa waliosimama kwa uaminifu kama taifa la Tanzania, tumetubu mbele zako. Hivyo Baba, unapowatazama watu hao, unalitazama taifa la Tanzania, na unatazama na wale walio nje ya taifa la Tanzania wanaotufuatilia, ambao nao wamefungwa na miungu. Baba, miungu imetesa vizazi vingi, miungu imeaibisha watu wengi, miungu imedhalilisha watu wengi, miungu imeacha watu yatima, imeacha watoto yatima, imeacha magonjwa, imeacha vifo vya ghafla. Miungu imedhalilisha mashamba, imeondoa leta umaskini, imeondoa utajiri, imeondoa utajiri wa kanisa, imeondoa utajiri wako wa vipawa, imeleta laana. Mungu Baba, kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila aliyefungwa na miungu akadhalilishwa, kila aliyeibishwa na nguvu ya miungu, kila aliyeshushwa kazini na nguvu ya miungu, kila awaye yote aliyoharibiwa tumbo lake na nguvu ya miungu, kila aliyonenewa mauti na nguvu ya miungu, kila faraka yote iliyopita kwenye ndoa, kwenye watoto kwa nguvu ya miungu, kila kifo chochote kilichohalalishwa kwenye hilo boma kwa nguvu ya miungu, kuanzia sasa, nasema kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, na kuondolea uhalali wewe miungu, miungu ya makabila yetu, miungu iliyokaa kwenye makabila yetu, miungu iliyokaa kwenye vizazi vyetu, miungu iliyokaa kwenye ndoa, miungu iliyokaa kwenye maboma, miungu iliyokaa kazini, miungu inayekosesha, miungu inayosababisha watu wanenwe mabaya, wasingiziwe mabaya, wawe na kesi mbaya, miungu iliyonyang'anya mashamba ya watu, miungu iliyonyang'anya mashamba ili watu wagombane, ili watu wachukiane. Wewe miungu, achilia mali za watu hawa, achilia haki za watu hawa, achilia haki za Watanzania. Ondoka kwenye mashamba yao. Miungu iliyoabudiwa kwenye nyumba, ondoka kwenye zile nyumba zilizojengwa. Miungu iliyozika watu kwenye misingi ya nyumba ukamwaga damu, ondoka Tanzania. Misingi ya damu iondoke. Miungu ondoka. Fire everywhere, fire. Miungu, miungu, miungu iliyosimama kama Mungu, na wewe sio Mungu halisi. Miungu iliyohadaa kabila hili, miungu iliyohadaa familia hii, miungu iliyoshika vijana hao, miungu iliyowaharibu vijana wale, miungu ondoka. Miungu iliyoshika mashule yetu, ukashika watoto wale. Tumetubu mbele za Mungu na tulienda kwa waganga kwa sababu hatukukujua Mungu wa kweli, na sasa tumetubu kwa Mungu. Wewe miungu ondoka kwa watoto wetu, ondoka kwenye nyumba zetu, ondoka kwenye mashule yetu, ondoka kwenye serikali zetu, ondoka kwenye taasisi zetu, ondoka kwenye huduma zetu, ondoka kwenye makanisa yetu, ondoka kwenye nchi yetu. Miungu ondoka. Miungu ya ulemavu, miungu ya magonjwa, miungu iliyoleta magonjwa, miungu iliyoleta uvimbe, miungu iliyoleta kifo, miungu ondoka. Kemea miungu iondoke. Kataa miungu iondoke. Kataa iondoke. Shika kitovu chako. Wengine wanasema tuliitwa kwenye kitovu chao. Kitovu chao kishike, kikomboe, kiitie damu ya Yesu.
Kitie damu ya Yesu mara saba. Damu ya Yesu, shika kitovu chako. Shika kitovu chako. Ita damu ya Yesu mara saba. Mara saba. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Inaondolewa halali. Yes, inaondolewa halali. Paka huko nyuma. Paka huko nyuma. Paka huko nyuma. Paka huko mbele. Inaondolewa halali. Inaondolewa halali. Paka huko kwenye hema. Jesus. Jesus. Wengine walikatwa na miungu kitovu. Yule mtu aliyekukata kitovu alikuwa ni msimamizi wa miungu. Hiyo miungu inaondoka kwenye kizazi chako kwa jina la Yesu. Hiyo miungu inaondoka. Hiyo miungu inaondoka. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ameshuka, Bwana wa kanisa, Mungu wa ulimwengu wote, aliyeumba mbingu na nchi, ameshuka. Yeye ni Mungu halisi, yeye ni mfalme halisi, yeye ni Bwana halisi. Kwa jina la Yesu, miungu, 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 paka nyuma, miungu, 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 miungu. Yesu ameshuka. Anavyoshuka, anashuka na kwako. Wewe uliye nje ya nchi, wewe unayeshikwa na hiyo miungu iliyokutesa kazini, iliyokutesa kwenye ndoa, iliyokutesa maisha yako, iliyokutesa na magonjwa, hiyo miungu inaondolewa. Inaondolewa hiyo miungu kwa jina la Yesu. Yesu yuko hapo. Yeye ndiye aliumba mbingu na nchi, yuko hapo. Anaondoa hiyo miungu kwa jina la Yesu. Get out. Kamata huyo. Jesus. Kila miungu ile aua baraka zako, ile aua watoto wako, miungu hiyo iondoke, iondoke. Ule halali unaondolewa, ule halali unaondolewa, ule halali unaondolewa kwa watumishi wa Mungu. Uhalali unaondolewa, miungu inaondoka kwa jina la Yesu. Jesus, Jesus, paka huko mbele. Jesus. Ewe miungu ulioshika kabila letu, ewe miungu ulioshika wa Tanzania, ewe miungu ulioshika anga, tunakuondolea uhalali. Ondoka kwenye makabila yetu, ondoka kwenye nchi yetu, ondoka kwenye taasisi zote, ondoka miungu, miungu ondoka. Achilia fahamu za watu, achilia fahamu za watu, achilia. Mungu anapita, Mungu aliye hai, Simba wa Yuda, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, niko ambaye niko, anapita kuharibu hiyo miungu. Mungu anakurudisha kwenye nafasi. Mungu anakurudisha nafasi ambayo anataka ukae. Maana miungu inatolewa, miungu inaondolewa halali, miungu inaondolewa halali. Uhalali wowote unaondolewa. Uhalali wote waliosema kifafa kwenu inaondolewa. Uhalali wowote waliosema hutaolewa, hutaoa kwenu inaondolewa. Uhalali wa kuachana kila wakati inaondolewa. Uhalali wote wa kifo cha ajali barabarani, angani, matukio mabaya kwenye mvua inaondolewa kwa jina la Yesu. Nasikia Mungu anasema washike tena vitovu vyao. Shika kitovu chako. Kila mtu aliyoko hapa kuna mahali kitovu chake alipozaliwa kilikatwa. Kilipokatwa wanachukua hiko kitovu, wengine wanafanya wanachotaka kufanya. Mungu ananiambia waambie waamuru sasa, shika huyo, shika huyo. Kitovu ni kitu cha msingi sana kwa mwanadamu. Kitovu. Ndio maana mtu yoyote anapozaliwa na mzazi, mtoto anaweza akatoka, lakini kikabaki kitovu kimeunganika kati ya yeye na mama yake mpaka kije kukatwa kwa utaratibu ambao wanajua. Maanake muunganiko huo unaletaga mazuri ama madhara. Sikilize, kama Kwenu waliabudu wakawa maskini. Ndio maana kile kitovu kinafuatilia. Wasema hao walikuwa maskini. Ile miungu inanena sema maskini. Kama hao wao wanakufaga kila wakati, kitovu ile kinaonyesha kwenye ulimwengu wao wa roho kwamba ukifika mahali wao, hata kama wako Ujerumani, hata kama wako Uholanzi, hata kama wako Denmark, wanasema huyu siku zake zimeisha, maana hichi kitovu kinaonyesha wao miaka yao ni namna hii. Kwa hiyo unapata chochote ghafla, kama ni magonjwa au jambo lolote, unaondoka. Kama ni ulemavu kwenu wanapataga ulemavu, ndio hivyo. Kama kwenu wanakataliwaga, inakuwa hivyo. Sasa ita kitovu chako mara tatu. Nitakuwa nakuhesabia wakati umeshika kitovu chako. Na wakati unakiita unakikomboa. Kuna kitu Mungu anafanya juu ya kitovu chako. Mungu anakomboa kitovu chako na kukutenganisha na miungu. 1, 2, 3. Kwa jina la Yesu nakomboa hicho kitovu chako. Nakomboa hicho kitovu. Nakomboa hicho kitovu. Walisema hiyo kitovu kwenu ni maskini. Unapata mali, ukifika mahali vinafilisika. Unapanda daraja, baada ya muda vitu vinatokea, unaharibikiwa. Natangaza kutoka sasa, kitovu na kikomboa kwa jina la Yesu. Miungu isifuatilie kitovu hichi. Miungu isifuatilie baraka zako. Miungu isifuatilie vipawa vyako. Mungu asifuatilie. Miungu isifuatilie. Get out. Baba, asante. Kuna watu wako hapa ambao wana kampuni zao, wengine wana magari yao, wengine wana taasisi zao. Na kila wakati wengine wanasikiaga usiku wakiwa wamelala, wanaona kama mtu anawasha gari. Ring. Ukitoka huoni chochote. Na kila wakati kama ni mtu wa magari, unaona baada ya muda gari lako linaharibika, linachukua hela nyingi lirudi kwenye nafasi yake. Na kama ni taasisi ama ni shule, utasikia ukilala unaona kama unasikia kelele, watoto wanapiga kelele shuleni, kama kitu kimetokea kibaya, alafu unashtuka unasema kumbe ni ndoto. Unaanza kuombea shule ama taasisi yako. Sikiliza, kuna watu ambao miungu kupitia maajenti wake waliyachukua magari yako kwenye ulimwengu wa roho, wakatembea nayo. Ikiwa asubuhi linarejeshwa, dereva akilichukua akienda mahali, unaona linaharibika, linaharibika. Kwa hiyo ni kazi ya kuharibu uchumi wa watu kwenye ulimwengu wa roho. Tutaharibu hiyo roho, tutaifunga isiwe na halali tena kwako. Na wale ambao wana mashamba, kuna wale wana mashamba ambao wanapolima hawapatagi faida. Unatumia gharama kubwa lakini hupati faida, hupati faida, hupati faida. Wakati mwingine ukijitahidi kulima sana, wadudu wanatokea. Tutaharibu hiyo roho ya wadudu, tutaharibu mkondo wa maadui, tutaharibu nzige. Itaenda sambamba na mali zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Miungu mahali popote ilipomiliki mali za wanadamu, mahali popote ilipomiliki mali za wanadamu zikawachukua katika ulimwengu wa roho, kazi yao ni kuja kuharibu. Inaharibu watoto, inaharibu shule. Kwa jina la Yesu Kristo tunakataa hiyo roho. Haribu hiyo roho. Roho ya kuharibu mazao, roho ya nzige, roho ya wadudu, tunang'oa hiyo roho ya malipizi, ng'oa hiyo roho ya miungu inayeharibu mazao, inayeharibu mashamba, inayeharibu mazao, inayeharibu baraka. Naifutilia mbali hiyo roho, roho ya nzige, rudi kuzimu, miungu yoyote, mawakala wowote, tunafunga hizo roho. Roho ya kuharibu mashamba, roho ya kuharibu baraka za watu, roho za kuharibu taasisi, roho za kuharibu miungu, haribika kwa jina la Yesu. Wasiinuke tena kwa jina la Yesu. Wasiharibu mazao tena kwa jina la Yesu.
Wasiharibu nchi tena kwa jina la Yesu. Wasiharibu baraka za watu tena kwa jina la Yesu. Wadudu wapotelee mbali kwa jina la Yesu. Mafuriko yapotelee mbali kwa jina la Yesu. Mvua zinyeshe za baraka. Tunaita mvua za baraka. Tunaita mvua za kulea. Tunaita mvua za mavuno. Tunaita mvua za kulea kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Wakati fulani Mungu ananikumbusha jambo hili wakati fulani miaka miwili iliyopita nyuma, au huu sasa naenda watatu. Na gari zangu, na moja wapo na gari moja Land Rover Discovery. Na hilo gari kila wakati nikiwa nyumbani walianza kuja panya, wakawa wanakula nyaya kwenye engine. Kwa nikaingia gharama kubwa sana kutengeneza. Na tunaweka dawa, wanakufa wengine, lakini wengi wanaharibu. Ukija kufungua bonnet tunakuta mapanya wengi. Kama hiyo haitoshi, nilipomaliza hilo tukaomba sana, baadaye hiyo panya wakaisha. Hatimaye usiku nikawa naona katika roho mtu anaendesha gari yangu. Nikiomba sipati jibu lolote. Kila baada kama wiki naona gari yangu haipo. Nikishtuka naangalia dirishani naona gari zipo. Nikaomba. Sasa ikapita, nafikiri Mungu hakutaka aniambie. Lakini nikasikia tu kuomba na kufunga hiyo milango. Lakini sikujua sana. Siku moja gari hiyo sijaenda nalo Dar es Salaam kabisa. Nilikuja kwenda nalo baadaye sana, wakati wa harusi ya binti yangu. Lakini siku moja nikiwa hapa mjini, matrafiki wakanizuilia barabarani. Wakanambia, bwana, tunacheki magari. Sasa bahati nzuri kuna trafiki moja ananifahamu na ni jirani yangu pia tunapoishi. Akanambia usiogope, kwani akanambia askofu, kwani gari zako zinadaiwa? Nikamwambia hamna, hazidaiwi. Kwa hiyo wacha wacheki tu. Akasema huyu ni jirani yangu na ni askofu wangu. Akasema sawa bwana, ngoja tucheki tu. Wakacheki na mashine zao, wakakuta nadaiwa kwa sababu sikulipa kwa wiki. Na kipindi hiyo ilikuwa bado hawajapitisha hiyo sheria Arusha, ilikuwa imepitishwa Dar es Salaam kwamba ukikamatwa huko Arusha ilikuwa ukikamatwa na kosa ama umeovertake ama umeenda spidi unalipa hapo hapo 30,000. Lakini Dar es Salaam walikuwa wamepitisha sheria huko tayari imeanza kufanya kazi mazoezi kwamba ukishikwa wanakuandikia faini unalipa ndani ya wiki hii moja. Kwa hiyo na mimi ikaonekana gari yangu ilikamatwa Dar es Salaam. Wapi? Eneo la Kibaha. Saa ngapi? Wakasema na ule muda. Ilikuwa kama saa 2 kasoro usiku. Ilikuwa nafanyaje? Anasema uli overtake mahali ambapo kwenye kona na haitakiwi ku overtake. Kwa hiyo uliandikiwa, sasa miezi imeenda, sasa badala kulipa 30,000 unadaiwa karibu 120,000. Kwa sababu ulizembea kulipa miezi imeenda. Nikaambia mimi gari hii haijatoka. Yaani moyo wangu karibu haribike. Naambia jamani, hii gari ya kwangu haijatoka. Wananiambia hapana, siona. Wakanipa na namba ya, nikaambia dereva alikuwa, dereva akaitwa Twaha. Kaambia hakuna dereva aliye tangu nimenunua hii gari hakuna dereva anaitwa Twaha. Akasema na leseni yake hii hapa, namba hizo wakataja. Nikaziandika. Akasema sasa ndio hii ndio gari yako hii bwana, umeona? Wakanionyesha na hiyo mashine na ilivyoonyesha. Nikarudi nikawa mpole. Wakaniambia sasa gari hii hairuhusiwi, maana sasa imepitiliza mpaka umekamatwa. Sasa ile traffic lakini ikaniangalia, sema wewe ni askofu gari, kaambia kabisa, yani gari jena. Sasa kwa sababu baadhi yao mwingine alikuwa ananifahamu, ni kama kanidhamini, nikamwambia basi naomba kesho fanya mpango, kama huna hela hapo fanya mpango uje ulipe. Utatukuta hapa, kama sio hapa tukute kituo fulani cha Kimandolu.
Maana sasa sisi ndio tumekamata, ulipie tu hapo. Nikamwambia hamna shida. Akaambia wenzake, mwacheni tu, hana shida, huyo atalipa, maana pia ni askofu wangu na ni jirani yangu. Nikamwambia sawa, nenda. Lakini nikarudi nikaja kukaa kwa Mungu. Ndipo Mungu ananikumbusha sasa hivyo vitu. Mungu akaja akaniambia hivi, mali nyingi za watu zimeharibiwa na maadui. Wao naye wanatakaga kuispendi, kufurahia, kuchukua vitu ya watu wafanye unasawa kwenye ulimwengu wa roho, lakini yatendeshwa, alafu asubuhi yanarudishwa. Wameharibu vitu vya watu vingi namna hiyo. Ndipo Mungu akanifundisha. Saa hiyo naamba kupambana na hiyo roho. Nakumbuka ilikuwa naenda Usa, ghafla sijajua jiwe limetoka wapi, lilikuwa limelenga kwenye kioo. Lilipiga mpaka watu walio barabarani wakashangaa. Nikasimamia gari kwa sababu nilikuwa nakimbia spidi baada kutoka Tengeru, mbele yake pale kuna down. Kwa jiwe limetoka wapi hata sijui. Na watu wamesimama huku kwenye bustani yao, wale ambao wanamwagiliaga kwenye ile migombe likatagwa kipindi fulani. Sasa watu wanaona kweupe. Jiwe lilitoka wapi sijui, lilipiga hiyo kioo kigabonya. Asante kwa sababu ile vioo sio vile vina kama nylon ndani. Mungu akanisaidia. Nikaenda kusimama, watu wakanipa pole. Nikamwambia imekuwaje? Nikamwambia hiyo jiwe tumetafuta hata hilo jiwe hatulioni. Kuja kuomba ndio Mungu akaniambia hivyo. Kaniambia ni roho ya kisasi, walishalichukua hii gari, sasa wanaona wanalikomboa, wanataka kuleta kisasi. Sasa awaye yote kwenye shamba lake, awaye yote kwenye kazi yake, awaye yote kwenye ofisi yake, ambao maadui walimkamata kwenye ulimwengu wa roho, wakalipa kisasi, wakakuachia kuonewa, wakakuachia maumivu, wakakuachia hasara. Kila ukipokea mshahara wewe ni kulipa madeni. Awaye yote aliyekamatwa na miungu kwenye ulimwengu wa roho kama chuma ulete, awaye yote aliyokamatwa mimba yake kila wakati anavuja damu, awaye yote aliyekamatwa ufahamu wake kila wakati anachanganyikiwa, awaye yote, nasema awaye yote, awaye yote, awaye yote aliyodhulumiwa namna yote kwenye ulimwengu wa roho na mizimu, awaye yote aliyokamatishwa ndoa ikaharibiwa, awaye yote aliyoharibiwa baraka zake akaachiliwa madeni na mateso, awaye yote aliyeachiliwa ukimwi, awaye yote aliyetengenezewa ukimwi, awaye yote anayeugua ukimwi, awaye yote, get out. Awaye yote ambaye ndugu yake yuko hospitalini, awaye yote ambaye ndugu yake amelala kitandani, awaye yote ambayo faraka imeingia kwenye nyumba zao, get out. Kataa malipizi ya miungu. Kataa malipizi ya miungu. Kataa malipizi kwa watoto wako ya miungu. Kataa malipizi kwenye baraka zako ya miungu. Kataa malipizi ya wachawi kwa njia ya miungu. Get out. Get out. Jesus. Malipizi shambani kwako, malipizi kwenye ardhi yako, malipizi ambayo nalima upati mazao, na amuru hiyo miungu iondoke kwenye shamba lako. Uwe mtu wa faida, na shamba hilo urudishiwe, hilo shamba urudishiwe. Nasema hiyo shamba urudishiwe, hicho kiwanja urudishiwe, hiyo nyumba urudishiwe, hiyo hati irudishwe kwa jina la Yesu. Hivyo vipawa vya waombaji, hivyo huduma ya waombaji Tanzania, hiyo huduma ya waombaji kwa wamama, kwa jina la Yesu nairudisha huduma ya maombi, nairudisha huduma ya maombi, narudisha vipawa, narudisha Tanzania vipawa, narudisha huduma, narudisha vipaji, narudisha karama, narudisha makanisa kwa jina la Yesu. Nguvu ya kiganga iliyokuja kwa njia ya mizimu, nguvu ya kiganga ambayo babu yako alikuwa mganga, kwa kuletewa na mizimu ikawa inaharibu na fahamu zenu wajukuu wake. Nguvu ya kiganga inaleta malipizi kwenu, inaleta malipizi kwenye uzao, inaleta malipizi kazini. Nguvu ya kiganga kwa jina la Yesu.
Jesus. Baba tawala Tanzania. Baba tawala anga la Tanzania. Baba tawala wa Tanzania. Baba tawala. Tawala na visiwa vyake. Tawala na bahari. Tawala na mito. Tawala na barabara. Tawala na Watanzania. Tawala wote wanaokufuatilia Bwana hata wakiwa nje ya nchi. Tawala watoto wao. Watenge na mizimu, watenge na malipizi yasiinuke tena. Naita baraka zako, naita amani yako, naita mambo makubwa yakatokee. Dhihirika Mungu, thibitika Kristo, katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi Bwana. Hiyo roho ya kukukosesha itasimama juu yako. Hiyo roho ya kukukosesha, kuna watu wachache hapa, hasa ni wamama wachache. Roho ya kukukosesha kwenye uzao wako haitasimama tena, maana ile miungu inaondolewa. Ile miungu inaondolewa. Kuna watu ambao wako hapa wachache sana, chache sana. Miungu imewafunga na watumikisha kwenye ukahaba. Wanataka msaada wa Mungu, lakini ile roho kila wakati inainuka inawasumbua. Mungu anakutenga na hiyo roho ambayo kila wakati nataka utoke nje ya ndoa, kila wakati nataka utoke nje ya ndoa, kila wakati nataka. Imetengenezwa namna hiyo. Hiyo roho inavunjika kwa jina la Yesu. Inavunjika kwa jina la Yesu. Haitasimama kwako tena. Utakuwa mtu wa heshima. Utakuwa mtu wa heshima. Utakuwa mtu wa heshima. Na kila mtu anaenda kurudishwa kwenye nafasi yake. Kila mtu anaenda kurudishwa kwenye nafasi yake. Mpe Yesu makofi. Piga makofi yako. Mungu ni mwema sana. Tutaona matokeo makubwa kuliko ambavyo tumefanya maombi. Mungu anaitawala Tanzania, Mungu analitawala kanisa. Miungu kuanzia sasa haitasikika tena. Miungu bye bye. Miungu bye bye. Miungu bye bye. Miungu ya kukosesha watu bye bye. Mwenye nchi amekuja. Aliyetuumba kwa sura na kwa mfano wake amekuja. Yeye aliyetuumba kwa sura na kwa mfano wake, Mungu aliye hai ametuja Tanzania. Sema amina, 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 amina. Kama Israeli ilivyokombolewa, Tanzania imekombolewa. Kama Tanzania inakombolewa, kabila lako limekombolewa. Kama kabila inakombolewa, wewe umekombolewa. Na uzao wako na ndugu zako na huduma yako na utumishi wako na nafasi yako inasimamiwa katika neema.
Utasimama mahali Mungu alipotaka usimame tangu mwanzo. Na baraka za Ibrahimu zinalijia taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Ninajihisi heshima imeongezeka. Heshima imeongezeka kwako. Walikuondolea heshima, heshima imerudishwa kwako.